Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nimemtaja Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, atafuatana na Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, Mheshimiwa Stanislaus Chingoma Mabula ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii na ya mimi pia kuchangia hotuba hii ya bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Nianze kwa kusema tu kwanza ninaunga mkono hoja ikiwa ni pamoja na haya nitakayoenda kuyasema. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kuchangia nitakwenda kwenye mfumo wa kurasa ili niweze kwenda haraka. Ninaanza ukurasa wa 13 ambapo kwenye hotuba wameongelea kiwanda cha sukari cha Mkulanzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, napongeza sana hatua hii, lakini tuna matatizo. Mashirika haya ya serikali ambayo yanafanya biashara yamekuwa hayafanyi vizuri. Mfano mzuri ni pamoja na kiwanda kile cha ngozi ambacho kiko pale Moshi mjini ambacho kilitakiwa kiwe kinaajiri angalau watu 3,000 na kwenye mnyororo wake wa faida mpaka watu 10,000, lakini mpaka sasa kimeajiri watu 250 tu. Na ili hizi taasisi za kibiashara za serikali zifanye vizuri, ni vizuri namna ya kuwapata viongozi wake isiwe kwa namna ya uteuzi, badala yake kuwe tunawatafuta kuendana na merit, kuendana na uwezo na competence yao kwenye hizi field, viwanda hivi vitafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kwenye hichi kiwanda kinachoanzishwa, ikiwa ni pamoja na vingine, watu wapatikane kwa merit ili waweze kuviendesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende ukurasa wa 14 lakini na ukurasa wa 45 ambao umeongelea viwanja vya ndege. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Moshi mjini tunarekebisha kiwanja chetu cha ndege na ni kiwanja muhimu sana kwa Moshi mjini, lakini kwa mkoa wa Kilimanjaro, lakini zaidi kwa nyanja mbalimbali ikiwepo utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilete ombi. Kuna nyumba ambazo zilivamia eneo lile, baadhi zina hati, baadhi hazina hati. Niombe ili kuleta tija zaidi kwenye ule uwanja, vile viwanja tutafute namna ya kuvifidia wakati huu ambapo mradi unaendelea, ili kiwanja kile kiweze kupanuliwa kwa katika kiwango kinachotakiwa, tuweze kupata mpaka ndege hizi za Bombardier ziweze kutua pale ili ilete tija zaidi. Kwa hiyo kwa sababu ujenzi unaendelea, ni rahisi kwa wizara kuweka fidia pale kwa baadhi ya zile nyumba ili kuweka sura ile inayotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende ukurasa wa 41 na hili linaendana sana na swali ambalo nimeliongelea, nimeliuliza asubuhi kwenye maswali ya nyongeza. Kwenye matumizi bora ya ardhi pale kwenye ukurasa wa 41, hotuba imeelezea vizuri sana, lakini kuna maeneo ambayo yanahitaji kupewa kipaumbele zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Moshi mjini ina ukubwa wa eneo la kilomita 58 za mraba. Tulishaleta maombi yaliyopita kwenye michakato yote ya kuongeza eneo mpaka kufikia kilomita za mraba 142, na tulishapata GN namba 219 ya tarehe 15 Julai mwaka 2016. Mchakato ule ulisimama. Nimeshaandika barua, nimeshampelekea Waziri Mkuu, nimeshapeleka Wizara ya Ardhi, TAMISEMI kuomba ule mchakato tu kwanza wa kupanua ile mipaka ukamilike. Kwa nini tunaomba hivi? Ninavyoongea hapa sasa hivi, Moshi mjini tumekosa eneo la dampo. Tumeenda kununua eneo Moshi vijijini, ndio dampo letu lilipo. Makaburi yetu yanajaa, tutalazimika kwenda kununua tena maeneo mengine ya makaburi na huduma nyingine za wananchi, wakati tayari tuna mchakato ulishafikia sehemu nzuri. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwa pale tulipo sasa, kwa sababu ni padogo sana, hata pato letu haliwezi kuongezeka, hata eneo la viwanda haliwezekani kwa sababu viwanda vinakwenda pembezoni. Lakini zaidi yale maeneo tuliyokuwa tumeyaweka kwenye master plan ya kipindi cha nyuma kwa ajili ya kupanua, tayari yanaendelea kuvamiwa na kujengwa kiholela. Na sio yanavamiwa, watu wanauza na yanajengwa kiholela. Maana yake hata mtakapokuja kuturuhusu kupanuka, tutapanuka kuendana na maeneo ambayo hayajapangika vizuri. Kwa hiyo ninaomba sana hili la Moshi mjini mlichukulie kwa uzito wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende ukurasa wa 51. Umeeleza vizuri sana juu ya elimu, na mimi hapa nitagusa wizara zote mbili, elimu, Wizara ya Elimu na Wizara ya TAMISEMI, kwa sababu ni swala ambalo linawagusa kote. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Moshi mjini tuna shule ya sekondari ya Mawenzi. Ni shule nzuri, ina miundombinu nzuri, ina eneo kubwa. Shule ile ina mchanganyiko, O level wako day, lakini A level wako boarding. Nilikuwa naomba kuleta ombi, Wizara ione namna ya kuifanya shule hii iwe na boarding kuanzia O level mpaka A level. Ni kwa sababu tuna eneo kubwa, itakuwa moja ya shule nzuri kama zilivyo shule ya Old Moshi na shule ya Moshi Tech. Kwa hiyo tunaomba sana watuwekee mabweni. Lakini kwenye shule tuliyoijenga mpya, shule ya Msandaka ambayo iko pembezoni kidogo, nayo halmashauri tumetenga zaidi ya milioni 150 kwa ajili ya mabweni. Tunaomba wizara sasa na yenyewe iangalie ili tuongeze shule hizi za mabweni katika manispaa yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende ukurasa wa 61 na 62. Umeongelea masuala ya kazi, wafanyakazi na mifuko ya jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna viwanda vya serikali vilibinafsishwa. Kiwanda cha magunia, kiwanda cha leather, Moshi Leather, kiwanda cha utilization. Wafanyakazi waliokuwa wanafanya hivi viwanda vikiwa ni vya serikali hawajawahi kulipwa mafao yao, wanaendelea kudai, wanasumbuka ofisini kwangu kila siku wanakuja kwa makundi, na wengine mpaka wameshaaga dunia wakidai. Ninaomba serikali ifanye mpango kuangalia namna ya kutafuta fedha kuwalipa waliokuwa watumishi wa mashirika ya umma yaliyobinafsishwa ambao wanatangatanga hawapewi hatima yao. Lakini kwenye ukurasa wa 62 mifuko ya jamii, nao kumekuwa kuna usumbufu mkubwa ambao sio wa lazima. Baadhi ya watu wanapokuwa wamemaliza muda wao wa utumishi, wengine ni watumishi wa serikali kama walimu, unakuta amestaafu kabla hajapandishwa daraja, anapoenda kutafuta kwamba lile daraja ambalo lilikuwa ni haki yake, anazungushwa. Sasa wastaafu hao ambao wameshaitumikia serikali wanapopata huu usumbufu, kwa kweli wanatupa picha mbaya sana hata hao wanaotumikia sasa hivi, kuona kwamba unaweza ukatumikia kwa moyo, lakini hapa mwisho ukaja ukapata mateso. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 65, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Nilishaliongea mara nyingi na ninashukuru sana Mheshimiwa Rais ameona tuende njia hiyo. Hii mikopo ambayo hairejeshwi ni kwa sababu ya watu tuliowapa kazi hiyo, afisa maendeleo ya jamii, hawana utaalamu huo wa kuassess mradi, wa kukopesha na kwenda kuchukua mkopo huo. Ninaungana moja kwa moja na wazo la Rais kwamba tutafute benki ambazo tutawapa hizi kazi, lakini sisi tuendelee kuwa wasimamiaji wakuu na kusiwe na interest wala kusiwe na collateral kama ilivyo, ni jambo linalowezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 69 na wa 73, mapambano dhidi ya rushwa na mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Kwa bahati mbaya hapa nitatumia lugha ambayo sio rafiki sana. Kwa hii rushwa tunayoona, kwa haya mazingira tunayosikia kutokana na taarifa za CAG, swala la rushwa tuchukue njia waliochukua China, tutoe adhabu kali zaidi, miaka 30, 40, 50, hata ikibidi adhabu za kunyongwa. Kwani tunachoogopa ni nini? Kuna siku tulikuwa tuna mjadala kuhusiana na adhabu ile ya kubaka, mtu akibaka afanywe nini miaka 30. Mmoja wa watu waliokuwa wameshiriki hiyo warsha akasema hapana, ni kubwa mno. Tukamwambia basi wewe umejiandaa kubaka, kama wewe unaona hiyo adhabu ni kubwa, umejiandaa kufanya hilo tukio. Ili swala la rushwa, swala la madawa ya kulevya, tupitishe sheria hapa itakayoweka adhabu kali miaka 30, 40 na ikibidi kunyongwa kwa wale wanaoshiriki, ili tukomeshe. Kwa sababu tunapoona aibu kusema hivyo, maanake hao wanaokosa hizo haki nao wanateseka na wengine wanakufa kwenye mahospitali, kwenye maeneo yetu ya haki. Kwa hiyo mimi nimeona nichukue njia hiyo ngumu kuishauri serikali tufikirie swala hilo kwa njia hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 83 kuna ukatili dhidi ya watoto, na ninashukuru sana kwa sababu maadhimisho ya dawati la jinsia kitaifa yalikuja kuzinduliwa Moshi mjini, na kwenye taarifa iliyosomwa na waziri wa kisekta Dr. Gwajima ilionyesha katika asilimia 100 ya watoto wanaofanyiwa ukatili, asilimia 60 wanafanyiwa nyumbani, na kwa sababu nyumbani wanafanyiwa na ndugu, na kama ni na ndugu maanake kesi haziendi mahali. Sasa tuna kitu cha kufanya, ni lazima tutafute namna bora, hata ikibidi kuwa na namba maalum ya watoto kuweza kuifikia, wakifanyiwa ukatili waweze kutoa taarifa, na inapoonekana ni mandugu, sisi serikali tuichukue sisi na sio ndugu, maana ndugu wanaombana msamaha, wanamaliza wakati mtoto ameshaharibika. Ni lazima tuwe na njia ya kuhakikisha tunawalinda hawa watoto. Haya madhara ambayo tunayaongelea ya hii tabia inayokuja, pengine wengine wanalazimika kwenda kwa sababu walishafanyiwa ukatili, wakaona ile ndio njia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashauri sana kwenye ukatili huu wa watoto tuwe na namba maalum ambayo watoto wanaweza kuipiga, lakini tuwe na uwezekano wa kubadilisha sheria nazo ziwe kali, na hata ikibidi tunaweza tukafanya vitu ambavyo kimsingi vitaonekana sio vizuri. Kwa mfano, hakuna sababu ya ndugu ambao wamesha fikia umri wa machua kuendelea kukaa na kulala vyumba vimoja na watoto wetu.
Tunakuwa tunaamini kwamba ni ndugu hawatawadhuru, lakini taarifa ndio hiyo imetoka, 60% wamewadhuru.
Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja na kushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Priscus Tarimo.